Tuko hapa siku ya leo na wadau wote wa sekta ya fedha kuzindua rasmi mfumo utakaowezesha taasisi za fedha kutumia takwimu na ubunifu ili kuwahudumia wananchi vizuri zaidi. Lengo kubwa la mfumo huu unaoitwa kwa Kiingereza FinSights Lab au maabara ya kuweza kuangalia ubora wa huduma za kifedha, kama zina matatizo yoyote tuweze kuziangalia na kuboresha. Lakini pia laboratory hii au maabara hii itaangalia aina mpya za bidhaa zinazotakiwa kuanzishwa kwa ajili ya wateja mbalimbali. Wateja hasa tunaowalenga au watumiaji tunaowalenga hasa ni akina mama, wakulima, vijana, watu waishio vijijini na mtu mwingine yoyote yule ambaye pengine haridhiki na huduma ya kifedha ambayo anaipata. Tumejifunza kwamba taasisi nyingi za fedha hapa nchini zinawasikiliza wateja, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sauti za watumiaji wa huduma za fedha kuhusu mahitaji yao halisi ya huduma za kifedha bado hayajulikani sana. Hata kama takwimu mbalimbali zipo katika soko letu, bado hazijachambuliwa vizuri ili kuweza kutoa nafasi nzuri ya kufahamu mahitaji halisi ya watumiaji wa kifedha. Mahitaji haya pia yanakuwa ya muhimu kwa sababu watu wengi wanaogopa kutumia huduma za kifedha kwa sababu ya gharama, au huduma za fedha hazipo mahali pale, au pengine huduma hiyo haiendani na hali halisi ya mazingira ya mteja. Kwa maabara ambayo tunaizindua leo, FinInsights Lab, ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaleta wataalamu mbalimbali wa maeneo hayo ya kubuni huduma za kifedha. Tunaleta wataalamu mbalimbali wa uendeshaji wa masoko ya fedha. Tunaleta watu mbalimbali ambao wanauza bidhaa za huduma za kifedha. Wanaenda kutafuta wateja ili waweze kukopa, waweke akiba, watumie miamala mbalimbali. Tuweze kufahamu miamala hiyo inawafaa namna gani watu. Kwa maabara hii ina lengo kubwa moja, kutumia takwimu na kuweka ubunifu kwa pamoja kuweza kuboresha huduma za kifedha.
Siku hii ya leo ni siku nzuri ambako FSDT wana launch FinSight, ambacho jambo kubwa ambalo tunaongelea katika hii awamu ya kwanza, tulikuwa tunaongelea upatikanaji wa taarifa ambazo ni muhimu katika kutoa maamuzi mbalimbali kwa wadau mbalimbali ambao wanafanya shughuli tofauti tofauti zinazohusiana na kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi, na hapa naongelea yani Watanzania wengi zaidi, wanaweza wakashiriki katika soko letu la fedha. Katika hii sehemu ya kwanza tulikuwa tunaona kabisa kwamba wadau mbalimbali wanazo taarifa, lakini kwa namna moja au nyingine tunakuta hizi taarifa hazitumiki na wadau wengine wa nje. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tulikuwa tunaongelea kwamba ilikuwa ni muhimu kufikiria ni jinsi gani basi sio tu labda taasisi hizi za simu au hizi taasisi za kifedha zinakaa na taarifa zao, lakini wakati wote zaidi wawe wanafikiria wateja wao, kwa sababu mteja kitu kikubwa yeye anachotaka ni kwamba akienda kutafuta huduma kuna tatizo analitafutia suluhisho, na tulikuwa tunaongea ni jinsi gani basi tunaweza kufikiria huduma yoyote ambayo inatolewa na taasisi yoyote inafikiria jinsi gani ya kutoa suluhisho kwa mteja.